Basi usisahau kubonyeza hiyo subscribe alafu upate taarifa na video nzuri kama hizi. Nipo katika maeneo fulani hivi, ya Tanzania, katika sehemu fulani hivi ambayo kama utakavyoiona inaonyesha ni sehemu fulani ambayo imejificha. Lakini hizi ni jitihada za wananchi kutafuta namna mbalimbali za maficho ambazo kwa namba fulani wanaweza wakaendelea na zoezi lao la ulimaji wa madawa ya kulevya, hususan bangi. Na utakwenda kuiona bangi muda si mrefu hapa nikikuonyesha katika maeneo haya hivi ambayo kiuhalisia ni hatari sana hata kufika hapa, na yapo katika hali ya maficho sana. Maana ukiangalia ni sehemu ya milima fulani hivi, alafu kuna bonde kubwa sana. Na haya maeneo yapo katika sehemu fulani hivi ambayo siwezi kuyataja, lakini wakati unaangalia utagundua kwamba ni maeneo fulani hivi ambayo hayawezi kuingilika kirahisi, na ukiangalia pia ni maeneo hatari sana kuingilika. Lakini Tyson TMI imejitahidi na kufika mahali hapa ili iweze kukuonyesha hizi picha na kukuletea mambo ambayo nafikiri unahitaji kuyaona na kuyafahamu. Sasa kama ulivyoliona hilo eneo, kwa chini yake kidogo, kama unavyoona hapa sasa kuna shughuli za ulimaji wa bangi zinaendelea hapa. Na hapa mimi mwenyewe nimesimama kwenye shamba la bangi kabisa kama unavyoona. Najua kuna wengine hawajawahi kuona bangi, ingawa kwa wengine pia ni kitu cha kawaida, lakini basi kama hujawahi kuona bangi ndio iko hivi. Ya, iko hivi bwana. Sasa hebu angalia kutoka juu kule kushuka mpaka hapa chini, sio rahisi, sio rahisi kabisa. Ya, ukiangalia kote utagundua kumezungukwa na milima, tena milima mikubwa sana, alafu chini yake kuna bonde refu. Nina wasiwasi pia inaweza kuwa sehemu ngumu sana kwa maaskari kuifahamu au kufika. Lakini pia kwa mara ya kwanza pia nimesema inaweza kuwa hatari tena. Basi nakushukuru kwa kutufuatilia, usisahau kusubscribe hapo kwenye video yetu. Ni Tyson TMI. Uwe na wakati mwema. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube. Hapo chini kuna maneno yameandika subscribe, bonyeza, alafu itatokea kengele. Hiyo kengele ibonyeze ili wakati ambapo utaweka vitu vipya uweze kutaarifiwa na kujumuika pamoja nasi.